Ee Mungu twaomba uilinde Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarishe.
Mwanafunzi mpendwa na wasikilizaji wote, tunawakaribisha sana katika masomo haya ya mtandaoni. I say kindakindaki wa lugha, karibu sana katika masomo haya ya mtandaoni. Tunavyofahamu kuwa Kiswahili ni bahari kubwa na Kiswahili kina maelezo ambayo ni mengi mno, na tusingetaka tusaze hata sehemu moja. Na tulivyotanguliza kwa kusema safari yote lazima ianzie kwa hatua hiyo moja tu. Iwe utapiga milundi, lazima utakanyaga hatua moja. Iwe utatumia pikipiki, lazima utaanzia sehemu hiyo hiyo moja. Iwe utatumia gari vile vile, lazima uanzie sehemu hiyo moja. Hata ndege inapopaa, lazima kwenye matuo itoke sehemu moja ndio iweze kupaa hadi juu. Nikisema hayo namaanisha kuwa tunapozidi hatujafika mwisho. Kwa hivyo tunapozidi ni katika kuongezea kuongezea, ili tukitamatisha tuzidi kwa pamoja. Langu ni kukumbusha kuwa unapofanya haya yote, ili uweze kuzidi kunufaika, ili uweze kuzidi kufaidika, zidi kusubscribe pale chini. Mwalimu wako mwelekezi Yusuf Bahati nikikukaribisha katika somo letu la leo. Somo letu la leo tutasoma kuhusu msamiati ambao wazungumza kuhusu uhusiano wa watu na nchi. Kidogo tu nikikudokezea, nchi ni taifa ama nchi ni eneo linalojitawala kidemokrasia. Na katika nchi twajua kila nchi ina uongozi wake. Kwa hivyo utapata baadhi ya nchi kuna rais, chini ya rais kuna makamu wa rais, kisha kuna waziri mkuu. Lakini baadhi ya mataifa utapata kuwa kiongozi ni rais, baada ya rais utapata kuna makamu wa rais au naibu wa rais. Zaidi ya hayo, kutoka kwa naibu wa rais ama makamu wa rais utapata kuwa labda kuna mawaziri ambao husimamia wizara mbalimbali, ambazo labda katika wizara mbalimbali utaweza kupata msamiati huo katika video zetu, ambapo utaweza kujifunza kuhusu wizara mbalimbali na waziri anayesimamia wizara zenyewe. Lakini hapa tunazungumzia tu uhusiano wa mtu, mimi, wewe na mwingine na nchi. Na katika uhusiano wa mtu na nchi ama uhusiano wa watu na nchi, tutajifunza msamiati mbalimbali. Kwenye ubao kuna msamiati wa kwanza ambao ni mzalendo. Mzalendo ni mtu anayependa nchi yake na yu tayari kuifia. Hapa tunaposema mtu anayependa nchi yake na yu tayari kuifia, ni mtu ambaye hapendelei mambo yote ambayo yanavunja sheria za nchi. Yeye mwenyewe yu pale kutetea nchi yake kwa vyovyote vile. Yeye husimamia haki tu. Yule ndiye mzalendo. Na vile vile ningependa wewe hapo ulipo, mimi hapa nilipo, tuzidi kuwa wazalendo wa nchi zetu, wazalendo hata wa lugha yetu. Lakini hapa tunazungumzia uhusiano wa watu na nchi, anayependa nchi yake na yu tayari kuifia. Msamiati wa pili ni mwenyeji. Mwenyeji ni mtu aliye na asili ya mahali fulani. Utapata kuwa mtu labda yuaishi mjini tu, pale mjini si ambapo ametoka. Kuna kule ambapo atasema ni mashambani, kule ni mashinani. Sasa pale ndio tunasema yeye ni mwenyeji wa kule, ana asili ya kule. Utasikia wengine wakisema mimi ni mwenyeji wa Kigoma, mimi ni mwenyeji wa Dodoma, mimi ni mwenyeji wa Nairobi, mimi ni mwenyeji wa Kakamega, mimi ni mwenyeji wa maeneo tofauti tofauti. Kwa hivyo hapo ulipo, natumai pia wewe mwenyewe Utaniambia wewe ni mwenyeji wa sehemu gani? Kwa hivyo mwenyeji ni mtu mwenye asili ya mahali fulani. Tukija msamiati mwingine ni mkazi. Ukisikia jina mkazi, ni mtu anayekaa mahali fulani. Kukaa haimaanishi wewe ni mwenyeji wa pale. Kwa hivyo utapata wengine sana sana huwa wakazi wa mijini, kwa sababu wameenda kule kutafuta ajira. Akiamua kukaa pale, yuafanya kazi pale ambapo yuakaa, kama hapo si pake, basi tutasema yeye ni mkazi, anakaa tu, lakini si mwenyeji. Anakaa kwa sababu ya sababu moja au nyingine. Kwa hivyo utapata miji mikuu mikuu, utapata wengi ni wakazi wa miji, lakini si wenyeji wa miji. Tukija msamiati mwingine ni mlowezi. Mlowezi vile vile tunamuita settler. Mlowezi ni mtu anayehamia nchi nyingine na kuifanya makao yake, au anaondoka nchi yake na kuelekea nchi nyingine. Hapo katika nchi ngeni anaamua kuwa ndio makazi yake. Anaweza nunua mashamba kule na mwe sasa anaishi pale. Yule tunasema ni mlowezi au settler. Amehama nchi yake akahamia nyingine, hiyo ambayo amehamia akaifanya kuwa makazi yake. Kisha tukija jasusi. Jasusi ni mpelelezi katika nchi nyingine. Hawa ni wapelelezi au wanaochunguza katika nchi nyingine. Mara si moja tumeweza kushuhudia matukio ya kiusalama ambapo labda unaweza sikia mlipuko wa bomu, labda mengine yametendeka, kisha maafisa usalama wanatoka katika mataifa mengine, kisha wanafika pale kufanya uchunguzi wao. Wakifika pale, wale maafisa usalama au wale wachunguzi ndio tunasema ni jasusi, na wengi wa jasusi ni majasusi katika ngeli ya awa. Kumbuka hao wote wana uhai. Tukiondoka jasusi yule mpelelezi katika nchi nyingine, tuna mwasisi. Ukiita mtu mwasisi, vile vile tunamuita mwanzilishi. Yule ni mtu anayevumbua au anayeanzisha jambo fulani. Mwajua hata vyombo tunavyovitumia huenda vilianzishwa na mtu fulani. Labda hata kalamu hii ninayoitumia kuandika, tungebaini alianzisha kalamu hii, yule tutamuita mwasisi au mwanzilishi. Utapata wengine wamevumbua labda vyombo vingi vya kiteknolojia, bado wale tutasema ni waasisi. Kwa hivyo katika nchi mtu akianzisha jambo fulani tutasema yeye ni mwasisi au mwanzilishi. Tukitoka mwasisi tuna balozi. Balozi ni mtu anayewakilisha nchi yake katika nchi nyingine. Kwa hivyo tuseme labda kuna nchi moja, nichukulie nchi yangu yaitwa Komba Mwiko, kuna nchi nyingine yaitwa Mende. Sasa nchi yangu ya Komba Mwiko ikiamua kunituma katika nchi ya Mende, nikaishi kule ama nikakae kule nikiwakilisha ama nikisimamia shughuli za nchi yangu, hasa za serikali, mimi nikiwa kule nitakuwa balozi. Hata katika nchi yetu kuna mabalozi kutoka mataifa tofauti, kuna mabalozi kutoka mataifa karibu yote. Na ndio sababu ukiwa katika nchi yote ambayo si yako, ukipatwa na tatizo, mara nyingi wanaokutetea ni mabalozi, wanaokuwakilisha pale ni mabalozi. Kwa hivyo yeyote yule kiongozi anayewakilisha nchi yake katika nchi nyingine ni balozi. Tukija raia, raia ni mtu anayehusishwa na nchi fulani. Ndio sababu utasikia raia wa Kenya, raia wa Marekani, raia wa Uganda, raia wa Tanzania. Kwa hivyo mtu anayehusishwa na nchi fulani ama anayetokana na nchi fulani, yeye ni raia. Tukiondoka raia, tuna mtoro. Mtoro ni mtu anayeondoka mahali ambapo anatakiwa kuwa.
Utapata wengi labda wanatakiwa kuwa nchini pao, lakini wanaamua kuondoka tu kwa sababu moja au nyingine. Sasa wale tunasema ni watoro. Na katika nchi yenyewe unaweza pata pia vile vile utapata wengine wanahitajika kuwa sehemu za mashambani, wanaamua kuondoka mashambani pasipo idhini, wanaelekea mijini. Sasa wale bado tutasema ni watoro. Mmoja ni mtoro, wakiwa wengi ni watoro. Kisha tukiondoka mtoro, nataka ujue kuna tofauti yake na mkimbizi. Mkimbizi ni mtu anayekimbia au anayetoroka nchi yake kwa sababu za kisiasa au majanga. Yawezekana kuwe na mapigano, watu wakimbilie nchi jirani. Yawezekana kuwe na baa la njaa, wakimbilie nchi fulani, ama mambo mengine ambayo yatasababisha waondoke katika taifa lao. Basi wakielekea katika nchi nyingine, wale tunasema ni wakimbizi. Na usahau katika wakimbizi hawa unaweza pata wakimbizi kutoka mataifa mengine au wakimbizi wa ndani kwa ndani, ambapo wanakimbia makao yao na kuelekea sehemu nyingine, bado watakuwa ni wakimbizi. Mmoja mkimbizi. Tukiondoka katika mkimbizi, tuna mhafidhina. Mhafidhina ni mtu asiyependelea mabadiliko. Hawa ni watu ambao hutaka kuishi katika huo kawaida tu, ambapo utapata wengine, hata tukichukulia kwa mfano kitambo, watu hawakuwa na mavazi, labda walikuwa wakivalia yale mavazi ngozi za wanyama, labda mavazi mengine ambayo yalitengenezwa kutokana na miti na kadhalika. Labda ukipata mtu kama huyo, ukimwambia kuna mavazi ambayo huvaliwa mapya, atakwambia hayo si yetu, hayo ni ya wengine. Basi mtu kama huyo ambaye utakakaa pale asiyependelea mabadiliko huitwa mhafidhina. Tunapozidi tuna mzalia au mzaliwa. Mzaliwa yatokana na kitendo cha kuzaliwa. Kwa hivyo mzalia au mzaliwa yamaanisha ni mtu aliyezaliwa sehemu au eneo fulani. Utapata watu huzaliwa katika maeneo tofauti tofauti. Hata katika vitambulisho mara nyingi utaona kuwa wanakuuliza wewe ulizaliwa wapi. Kwa hivyo pale itakuwa wewe ni mzaliwa wapi ama wewe ni mzaliwa wapi. Sasa pale onyesha wewe umezaliwa katika sehemu au eneo fulani. Tukija msaliti. Msaliti ni mtu anayevunja sheria za nchi au anayevunja au anayeenda kinyume na sheria zilizowekwa, hasa kuihujumu serikali. Yule tutasema yeye ni msaliti. Tukija mamluki. Mamluki ni askari wa kukodiwa. Utapata baadhi ya viongozi mashuhuri, licha ya ulinzi ambao wamepewa, licha ya wapambe ambao wanawapa ulinzi, utapata kuwa wao wenyewe wanaamua kwenda kujitafutia ulinzi zaidi. Sasa wale wanawalinda tunasema ni mamluki, askari wa kukodiwa, ni kama wanawakodi wawape ulinzi. Nawezekana hao mamluki si lazima wao wa nchi hiyo hiyo, yawezekana wamekodiwa kutoka nchi tofauti. Sasa yule kiongozi tunasema ana mamluki ama ana wale askari wa kukodiwa. Tukija bepari. Bepari ni mfanyabiashara mashuhuri anayemiliki mali kwa faida yake mwenyewe. Utapata mabepari wanamiliki labda mali chungu nzima, na mara nyingi hawa bepari huwa hawafanyi kazi, wanawatumikisha wengine kufanya kazi ili wazidi kufaidika. Kwa hivyo wale ndio tunasema ni bepari. Tukija kibaraka au karagosi, tuna kibaraka au karagosi. Huyu ni mtu wa hadhi ya chini, wa uwezo wa chini, anayetumika chini ya mtu mwingine, labda mwenye nguvu, ili azidi kumtumikia. Kwa hivyo wale ambao hutumika chini ya watu wengine tunasema ni vibaraka au karagosi. Hasa ukija labda utachukulia katika enzi za ukoloni, wale mabeberu Walipofika mataifa ya Kiafrika walikuwa wakiwatumia machifu au viongozi wa mabaraza ya wazee ili waweze kuwatumikisha Waafrika wenzao. Sasa pale tunaweza chukulia wale machifu au viongozi wa mabaraza ya wazee walitumika kama vibaraka au karagosi kwa sababu ya hadhi yao ya chini. Tukija barakala, barakala ni mtu anayejipendekeza. Utapata katika uongozi wote, utapata iwe ni katika siasa au uongozi wote, utapata baadhi ya watu wakijipendekeza ili waweze kupata cheo au kitu fulani. Kwa hivyo wale tutasema ni barakala, anayejipendekeza ili apate cheo au kitu fulani. Tukija dikteta, dikteta ni kiongozi anayetumia uongozi wa kiimla. Tunaposema kiimla, yamaanisha yule kiongozi anatoa uamuzi wake pekee, na uamuzi huo anataka ufuatwe pasipo kusita, na ni uamuzi ambao anautoa na hataki upingwe. Basi yule tutasema ni kiongozi wa kidikteta. Tukija fashisti, fashisti ni mtu anayefuata mfumo wa kidikteta. Yaani huyu ni kama mfuasi wa kidikteta ama anayefuata yule dikteta, uongozi wake, yule tunamuita fashisti. Tukija katika msamiati mwingine wa uhusiano wa watu na nchi, tunaweza sema tuna mwanamapinduzi. Tunaposema mwanamapinduzi ni mtu ambaye huongoza shughuli za kuleta mabadiliko katika nchi. Na pia tuna mkombozi. Mkombozi ni mtu ambaye hujitoa mhanga ili kuikomboa ama kuwakomboa watu katika nchi, na katika huo ukombozi huenda labda ataondoa katika dhana ya kunyanyaswa au dhana ambayo itakuwa haileti maendeleo kwa wananchi wale. Ama uongozi ukiwa haufai, utapata yule mkombozi akijitolea. Na bado kuna mwanafalsafa. Ningetaka mwenyewe ujiulize, mwanafalsafa ni nani? Huyo mwanafalsafa ni yule ambaye husomea elimu ya falsafa ama ambayo huwa inaangazia umuhimu wa vitu au asili ya vitu. Mwanafunzi mpendwa, ningetaka ujue kuwa tunapozungumzia uhusiano wa watu na nchi, msamiati huo unakuelekeza moja kwa moja kutambua wewe mwenyewe hapo ulipo katika nchi yako, katika taifa lako, ama katika taifa ambalo mwenyewe umeenda kuishi, uhusiano wako pale ni upi, ama uhusiano wa ambao mpo pamoja nao. Na hapo basi tutakuwa tumetamatisha uhusiano wa watu na nchi, na kuhimiza zidi kusubscribe ili uzidi kupata maelezo zaidi, na video zetu zinapochipuka kama uyoga, hakikisha hazikupiti, kwa kuwa haya yote yatakuwa na manufaa kwako. Na kumbusha, nimekuwa mwalimu wako mwelekezi wa leo Yusuf.